Bana, tupo na kapteni mchezaji mwenye hadhi ya nyota 5. Tangu mimi nakuwa mpaka sasa namuona yupo katika ubora ule ule. Kwanza tuanzie hapo, siri ni nini baba?
Siri ni kupenda kile ambacho unakifanya na ukipenda unachokifanya utazingatia miiko na nidhamu katika kile unachokifanya. Kwa hiyo ndio siri kubwa. Mimi napenda kazi yangu kwa sababu kazi yangu bana imenifanya mimi niwe Masawe hivi nilivyo. Kwa hiyo na mimi sina budi kuipenda na kuiheshimu, lakini pia kuweka nidhamu katika kile ambacho nakifanya ili niendelee kuwa bora zaidi.
Hivi Masawe, ni kwamba we ni mtu ambaye hauna starehe kiasi kwamba umeweza kumaintain hivi? Yaani kwamba hivi starehe starehe hamna hizi?
Hizo zipo, ndio maana nimesema kwamba ukipenda unachokifanya utazingatia. Hivyo vitu vina muda wake. Na unapokuwa katika mashindano hivyo vitu vinakuwa havifanyiki kwa ukubwa kiasi kwamba unapokuwa likizo. Lakini mimi kwa upande wangu Masai vitu hivyo huwa navitumia au navifanya pale ninapokuwa nimemaliza ligi kabisa. Kwa unapokuwa kwenye majukumu ya kazi, hivyo navifanya lakini kwa udogo sana. Yeah.
Kumbe kadanseka hapo, kamnyweso kidogo nini? Sema sio kivile.
Sio kivile. Si unajua Mchaga tena.
Bana Masawe, watu wanaweza kuwa wanajiuliza Masawe amecheza ligi kwa muda mrefu sana. Lakini kwa nini Masawe hakupata nafasi ya kucheza kwenye zile timu kubwa za juu, Simba, Yanga, sijui Azam? Watu wanaweza kujiuliza kwa nini? Ama ulijiwekea tu malengo ya kwamba mimi nicheze timu za kawaida na jina langu litaendelea kuimbwa na kuandikwa katika historia ya ligi kuu.
Kwanza unaona nitakuwa muongo kama nikisema kwamba sitamani kucheza hivyo vilabu vya Kariakoo. Na nishapata ofa huko nyuma, lakini naweza kusema kwamba kwenye maisha yote yale huwezi kupata kila kitu. Lakini madam nacheza huwezi jua Mungu ataniweka wapi. Lakini mimi naweza kusema kwamba hata hapa nilipofika na najivunia nilipofika, pamoja sijabahatika kushiriki hizo timu za Kariakoo, lakini naweza kusema kwamba huwezi kupata vyote. Huwezi kupata vyote kwenye maisha. Unapata kile ambacho Mungu amekuandalia.
Kwa Masawe, tukutarajie wewe kustafu kutundika daruga lini, ama bado upo sana?
Bado kwa kweli, kwa sababu bado na nguvu na ukifika muda nitasema, kwa sababu siwezi kucheza mpira maisha yangu yote. Kwa hiyo ukifika muda nitasema, lakini kwa sasa bado nguvu ninayo na nitaendelea kutumika na nitaendelea kufanya vizuri zaidi katika career yangu.
Huwezi kutangaza, lakini muda ukifika utatuambia. Hebu niambie, katika historia ya Wachaga ni Wachaga wangapi ambao wamecheza mpira wakafanikiwa?
Mimi nasema ni wengi, sema jina la Masawe ukilitaja, yani halina maswali mengi kuuliza kwamba huyu ni kabila gani. Lakini mimi naamini ni wengi ambao wameshacheza mpira. Kuna Christopher Alex Masawe, lakini kuna kina Faridi Musa wanacheza, wakina Deogratis Munishi, wapo wakina Dani Rianga, na wamecheza kwa mpira katika mafanikio makubwa kwa kweli. Lakini kwa jina tu la Masawe ndio inaonekana kwamba ni Mchaga pekee ambaye anayetumika au anayefanya vizuri, lakini wapo Wachaga wenzangu ambao wanatumika na wanafanya vizuri zaidi.
Kuna vijana wanatamani kuwa kama Masawe wewe, wanatamani sana kuwa kama wewe, kucheza kwa muda mrefu, kuweka legacy katika ligi kuu, pengine na kuchukua tuzo ambayo uliwahi kuichukua. Kwanza tukumbushe hapo, wakati unachukua ile tuzo ya mchezaji bora, kucheza mechi zote, iliwezekanaje mzee? Kwamba kocha kuona kwamba umuhimu wa kukupumzisha walau hata mechi moja, hata kwa dakika kadhaa, lakini ukacheza dakika zote. Sasa ilikuwaje?
Naweza kusema kwamba ni neema, si kwamba mimi nilikuwa bora kuliko wenzangu wa kipindi kile, lakini namshukuru Mungu na najivunia hicho kuwa na historia nzuri kama hiyo. Lakini mimi naweza kusema nilikuwa ndio naanza. Nilikuwa naanza sababu nilikuwa na maono na kiu ya kufika mbali. Kwa hiyo ndio maana nilitumika kwa takriban mechi zote katika msimu mzima pasipo kupigwa kadi yoyote ya njano. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja, kwangu mimi inanitia moyo kuhakikisha kwamba naendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Masawe nje ya mpira ni mfanyabiashara ama ni nani?
Kwa kweli hapana, hapana, hapana. Mimi ni baba tu, baba wa watoto watatu, ni mlezi nje ya mpira. Nje ya mpira ni mtu ambaye napenda kukaa na vijana kuwatia moyo na kuwashauri kwa kwamba Na wenyewe wanafika hapa nilipo au zaidi ya mimi hapa nilipofika. Masawe ndio hivyo, lakini hayo mengine nadhani nikishamaliza career yangu nitajikita kwa sababu ndio pia ukitoa mpira hicho ndio kitu ambacho napenda kingine.
Kwenye biashara bado hujaingia bado.
Bado.
Unasubiri nini? Kwa sababu muda unazidi kwenda Masawe.
Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo wakati ukifika basi nitajiingiza moja kwa moja.
Unazikusanya kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Basi sawa bwana, sisi tukushukuru sana.
Asante sana.